Kwa nini kusiwe na nafasi ya kupata ushindi bwana? Wale si kama wao tu bwana, kwa sababu mpira unachezwa na mpira unafundishwa. Wao wamefundishwa na wao wamefundishwa kupata matokeo, inawezekana, kwa nini siwezekane? Wale kama wamesema wao watapata matokeo na sisi vile vile tutapata matokeo.
ASEC wameshafuzu tayari. Je, inaweza kawa rahisi kwa Simba kwamba wacheza na timu ambayo haina sana uhitaji wa matokeo?
Hapana. Unajua sisi tunaongea sisi kama sisi na wao wanaongea wao kama wao ASEC. Kwa hiyo wanaweza kutupa favor ili tuweze kupita. Hapana, naona mpira utachezwa na mwana kuweza utashinda, basi aliyoshinda ndio huyo na aliyofungwa ndio huyo, atakuwa kafungwa. Lakini uhakika wa kupata pointi 3 kwa sababu ni za muhimu, lazima watu wapambane ili ziweze kupatikana.
Kwa hiyo Simba ana nafasi ya kushinda ama kutoa sare.
Yote mawili yana kwa kupoteza hiyo haipo, kupoteza haipo. Wao vile vile wameshaelewa nini waliteleza wapi na nini walichokifanya mpaka ikatokea hivyo. Kwa makosa waliofanya hiyo mechi walioanza nao.
So kwamba ni ubora wa ASEC ndio uliofanya mechi Simba ikaisha kwa sare.
Hapana, na tena wana nafasi kwa sababu wale watakuwa na nani, wameshajihakikishia kwamba watawafunga. Sasa advantage hiyo itakuwa kwa Simba kwao ni rahisi, sababu Simba wanaingia kupambana ili waweze kupata hizo point 3. Sasa watakapokuja kushtuka Simba kama ushapata goli, wanahangaika kurudisha, ndio itakapokuwa kazi kwa wao, kwa sababu sisi Watanzania tunawahi sana kukata tamaa, na kwa vyote, kwa sababu ndio tushazoea mtu anashinda kwao tu, ugenini hawezi kushinda. Hicho ndio kitu ambacho kinachotia shida Tanzania. Wepesi sana wa kuhukumu, sababu wale wanacheza na hawa wanacheza, wale wako 11 na sisi kwa 11, kwa nini wasiweze kushinda?